Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaomba waasi wa M23 kurudi kwa haraka katika mazungumzo, kama alivyosema Francois Mwamba, mmoja wa ujumbe wa serikali katika mazungumzo ya Kampala.
Kinye tunataka warudie hapa wepesi na wepesi, tusikilizane. Tukisha kusikilizana hapa wepesi, hakuna mtu hata mmoja ataenda kubakumbanisha parce batakuwa wako tena.
Lakini mtakubali ceasefire ambao wanaomba?
Hata kidogo, hakuna kitu hata moja tutaitika pale. Gouvernement ya Kongo haiwezi kuingia kwa ile njia. Wao huko wa force negative, sasa tutasaini nabo namna gani? Kinye tunaitika ni kitu moja kusungumuza.
Hata hivyo, serikali imeendelea kusema kwamba waasi wa M23 wamekuwa na ndoto na hata kamwe serikali haiwezi kuweka makubaliano ya usitishaji wa mapigano ambayo yamekuwa yakiombwa. Francois Mwamba, mmoja wa wajumbe wa serikali ya Kongo katika mazungumzo ya Kampala.
Inaonesha kama hao watu wa M23 weko na mawazo wengine. Tunashangaa sana sisi na wao tusign ceasefire, tutasinye ceasefire ya kazi gani? Hatuwezi kuingia nabo mambo ya kusaini kitu moja inaitwa sema ceasefire. Ni kusema nini? Wanakuwa mugini, wanakuwa inakuwa nini? Hatuwezi hata kidogo. Wasiwazia sema tutaingia kwa ile njia. Kongoliza hata moja hauzitika hiyo.
Ifahamike kwamba waasi wa M23 wameomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikubali kuweka sahini ya usitishaji wa mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Austere Malivika, ITV, Kampala, Uganda.